Na klabu ya Rotary Masai Mara imeahidi kusaidia huduma zinazohusiana na kujumuisha jamii na kuhifadhi mazingira katika kaunti ya Narok na lengo la kupanda miti milioni 3 katika miaka 4 ijayo katika kaunti hiyo ili kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa ambayo umekuwa changamoto duniani kote. Haya yaliibuka wakati wa kutawazwa kwa rais mpya Catherine Mutula Kosin jijini Narok, ambaye atakuwa katika usukani wa uongozi kwa mwaka mmoja ujao.
You wait until we declare the president.
Still say and pray that may God grant you breakthrough in treatment.
The impact that the Rotary Club is playing. I can see the fruits of your labor. And that is what all of you, and that is what all of us as humanity want to have.
Our aim is to plant approximately 3 million trees in Narok County in the next 4 years. And this will be done through institutions, schools, and churches. This is to contribute in reducing the carbon emission, which contributes to greenhouse gases.
We have around 17 million students, actually between Form 1 to Form 4. If all those ones can work with Rotary Club, I'm telling you, and plant every day, every year, an average of about 30 trees. You can imagine, you can calculate.
Bila shaka hiyo ni miongoni mwa mikakati ambayo inazidi kuwekwa na mashirika mbalimbali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameleta athari kubwa hadi katika maeneo ya mbuga za kitaifa. Hongera kwa dada yule ambaye amepewa urais huo kwa mwaka mzima katika eneo hilo la Rotary Masai Mara. Kufikia hapo nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo ambazo zinazidi kujiri kwenye taarifa zetu hizi za yanayojiri.